إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها الأخيار، فإن أصدق الكلام كلام الله جل جلاله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimiminikie kiumbe bora ambaye alikaitembea juu ya ardhi hii na isi mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwenendo wake mpaka siku ya kiyama. Allah as'al alladhi jama'ani wa iyyakum fi hadha almasjid almubarak ومع هذه الوجوه الطيبة المشرقة النيرة. طبتم أيها الأخيار، طبتم وطاب ممشاكم ومسعاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye alikaitukusanya kwa huruma wake ndani ya masjidi hii biidhnillahi jalla jalalu, ndani ya mwezi huyu ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ametukusanya na nyuso hizi biidhnillahi jalla jalalu, zenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, zenye kufunga, zenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama gisi ametukusanya ndani ya masjidi hii ndani ya mwezi huyu biidhnillahi jalla jalalu, atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama uko peponi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila jambo. Ndugu zangu wa Kiislamu, ayuha al-akhyar, Ramadan fursatu at-taghayyur ayuha al-akhyar, hadha huwa unwanu khutbati al-yawma biidhnillahi jalla jalaluhu. Ramadhani ni fursa ya mabadiliko katika uhai wa binadamu biidhnillahi jalla wa ala. Hii ndio unwani ya khutba yangu leo biidhnillah. Ramadhan ni fursa ya mabadiliko kwa mcha Mungu biidhnillahi jalla jalalu. Kwa kuusoma ucha Mungu ni fursa nzuri ya kubadilika katika tabia zako biidhnillah. Ni fursa nzuri ya kubadilika baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni fursa nzuri ya kubadilika baina yako na waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhan ni fursa nzuri ya kubadilika baina yako wewe na nafsi yako biidhnillahi jalla wa ala. Ni fursa miongoni mwa fursa zake Allah subhanahu wa ta'ala anazileta kwa binadamu mara moja kwa mwaka, min ajli an nataallama wa min ajli an naisha fi madrasati الرمضانية بإذن الله جل وعلا، من أجل أن نتغير في علاقتنا مع نفسك وعلاقتك مع الله وعلاقتك مع الناس بإذن الله جل وعلا. Ni fursa Mwenyezi Mungu anaileta mara moja kwa mwaka ili uweze kukubadili baina yako wewe na nafsi yako peke yako, ili uweze kukubadili baina yako wewe na Allah, Ili uweze kubadili baina yako, yani gisi itakubadili baina yako wewe na waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamekuwa wacha Mungu, watu wamekuwa wapole, hata unamuingiza mtu kidole na kumwambia Allahumma inni saim. Watu wamekuwa wanyenyekevu, kila mtu amekuwa mnyenyekevu baina yake na Allah, baina yake na waja wa Mwenyezi Mungu, baina yake na nafsi yake. Bimaana hii ni miongoni mwa faida za Ramadhan ya kwamba zinakuja kumbadili binadamu biidhnillahi jalla wa ala. Ta'alu bina ayuha al-akhyar linaisha ma'a kalami as-sadiq al-masduq, njooni tuishi na maneno yake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, mtume ambaye hazungumzi porojo kutoka ndani ya kichwa chake, isipokuwa maneno yote anakayoyazungumza ni wahyi kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'alu linaisha ma'a hadhihi alwasiyatu al'azima allati nuridu an nudandina hawlaha min ajli an nataghayyara biidhnillahi jalla wa ala. Njooni tuishi na wasia huyu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, huenda ikawa ni fursa yetu sote kubadilika na kurejea kwa Allah na kuwa vizuri baina yetu na Allah, baina yako na nafsi yako, baina yako na waja biidhnillahi jalla wa ala. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema ittaqillaha haythu ma kunt, ittaqillaha haythu ma kunt, moja. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, mbili. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Njooni tuishi na wasia wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Nasaha ya kwanza anatuhusia akisema ittaqillaha haythu ma kunt, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu yoyote ile utakuwa upo ndani yake. Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala sehemu yoyote ile utakuwa ndani yake, katika nchi yoyote ile utakuwa ndani yake, katika sehemu yoyote utakuwa ndani yake. Mche Allah Subhanahu wa Ta'ala, mche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fahadhihi alwasiyatu alazima ala wa hiya wasiyatu taqwa, huyu wasia ambao ni wasia wa uchamungu. Hadhihi alwasiyatu hiya ghayatu al'azam min as-siyam, huyu wasia wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala sehemu yoyote ile ukiwa upo, ukiwa Burundi mche Allah, ukienda Ulaya mche Allah, ukiwa Umarekani mche Allah, uko Serbia mche Allah, sehemu yoyote ile ulipo mche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu wasia ndio malengo makubwa, wasia wa ucha Mungu ndio malengo makubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufaradhishia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wasia wa ucha Mungu ndio malengo makubwa ya Mwenyezi Mungu kuiumba mbingu na ardhi. Wasia wa ucha Mungu ndio malengo makubwa ya Mwenyezi Mungu kuwateremsha wa mitume wote. Wasia wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, at-taqwa wasiyatullahi lilawwalin wal akhirin. Wasia wa kumcha Allah ndio wasia ambao Mwenyezi Mungu alikaowapa walikao tutangulia na wale ambao watakaokuja, aliwahusia wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasia wa kumcha Allah hiya wasiyatullahi linnabii sallallahu alayhi wasallama, ndio wasia ambao Mwenyezi Mungu alimuhusia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya ayuhan nabii ittaqillah. Anamuhusia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana ayuha al-akhyar, at-taqwa hiya ghayatul a'zamu min as-siyam. Kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, masomo ya uchamungu ndiyo lengo likubwa la Mwenyezi Mungu kutufaradhishia kufunga. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mlikuwa muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amewafaradhishia, aliwalazimishia kufunga kama jinsi alikavyowalazimishia walikaokuwa kabla yenu. Kwa nini ya Rabbi? Limadha?
Kwa nini tufunge ya Rabbal Alamina? Mungu anamalizia aya anasema la'allakum tattaqun, huenda mkamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana anna as-siyama, anna ramadana madrasatu taqwa. Ramadhani ni masomo ambayo yanakuja kutufunza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kujitahidi kuyafanya yale ambayo alikayoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaacha yale ambayo alikayoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio ucha Mungu biidhnillahi jalla jalaluhu. Wasia wa pili, ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaendelea anasema, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Baada ya kuyafanya maasi, baada ya kuyafanya madhambi, Mtume wetu Muhammad anatupa nasaha. Hakika binadamu wowote ule aliumbwa katika maumbile ya kuyafanya madhambi. Kullu ibni adama khata, kila binadamu ni mfanya madhambi, kila binadamu ni mkoseaji. Mtume anatuambia baada ya kuyafanya madhambi, umetereza ukayafanya madhambi ukamuasi Allah, Mtume anatuambia wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Baada ya madhambi fatisha mazuri, fatisha matendo mazuri, fatisha yale ambayo matendo mazuri ya kujikurubisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, ili yale mazuri na zile na yale wema ambayo utakayoyafanya yaje yavute haya mabaya biidhnillahi jalla wa ala. Innal hasanati, Allah anasema innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika matendo mema huwa yanakuja kuyavuta matendo mabaya biidhnillahi jalla wa ala, kwa sababu binadamu ni mkoseaji. Walaqad khalaqna al-insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Tuliomba binadamu hadi ya kwamba tunafahamu, Mungu anasema tunafahamu yale ambayo yanakayoshawishi nafsi zao. Mwenyezi Mungu ametuumba na anatambua yale ambayo yenye kushawishi nafsi zetu. Mwenyezi Mungu anayatambua hayo kwa sababu sisi ni made in Allah. Mtume anatuambia pindi utakapoyafanya madhambi ukamwasi Allah, basi badilisha yale madhambi kwa kufanya wema sana ya kujikurubisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona ya kwamba Ramadhan inakuja kuwa tena fursa ya mtu ya mja baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhambi ambayo ulikaoyafanya. Mwenyezi Mungu anatuletea fursa ya kuweza kubadilika na kubadili yale maasi, kuyabadili kuwa ni mema biidhnillahi jalla wa ala, kwa sababu ya kujikurubisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhan fursatu taghayyuri, Ramadhani ni fursa ya kubadilika. Ramadhani ni fursa ambayo Mwenyezi Mungu anaileta ili wale ambao walikuwa muasi Allah ndani ya miezi mingine waweze kubadilika biidhnillahi jalla wa ala. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Qul ya Muhammad, waambie waja wangu ya Muhammad. Niwaambie nini ya Rabbi? Waambie waja wangu ambao walikuwa nikosea mimi Allah subhanahu wa ta'ala, wakayafanya madhambi, wakaparanganya katika maasi. Waambie, niwaambie nini ya Rabbi? Waambie hivi ya Muhammad, waambie waja wangu hao walikuwa paranganya, walifanya maasi, walinikosea. Niwaambie nini ya Rabbi? La taqnatu min rahmatillah, msikati tamaa katika rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Usikati tamaa katika rehema zake. Mahma azuma dhanb, hata dhambi itakuwa ni kubwa ya aina gani, la taqnatu min rahmatillah. Hata utakuwa umezini, la taqnatu min rahmatillah. Umekula riba, la taqnatu min rahmatillah. Umemshirikisha Allah, La taqnatu min rahmatillah. Umemuasi Allah, la taqnatu min rahmatillah. Umeyafanya maasi ukapindukia, umekunywa pombe, umekunywa mawiski, bieri, majack Daniel. La taqnatu min rahmatillah. Bieri vimetaka kukuua, umeparanganya mparanganyo, bangi zimekuwa nyingi, tafanya aje mimi? La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehema zake Allah. Inna Allah, sikizeni mwisho wa aya, inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anayasamehe. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kusimamia hapo peke yake, anayasamehe madhambi basi hapo, lakini Mwenyezi Mungu anasemaje? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Mwenyezi Mungu anayasamehe madhambi yote yote yote. Sheikh Ismail, hata ushirikina, nimemshirikisha Mungu, ushirikina ndio dhambi kubwa. Ushirikina ndio dhambi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu aliiumba, hamna zaidi ya ushirikina. Mimi nimefanya makafara, nimechinja, nimekwenda makaburini, nimezika vitu, nimefanya maajabu. Hata ukiwa umemshirikisha Allah, pindi utakaporejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yaghfiru dhunuba jamia, anayasamehe madhambi yote biidhnillahi jalla wa ala. Ni wewe na mimi turejee kwa Allah, tumtake Mwenyezi Mungu msamaha, hasa ndani ya mwezi wa Tauba. Hadha yusamma shahru taubati wal ghufran, huyu mwezi unaitwa ni mwezi wa toba, mwezi wa kutubia kwa Allah, mwezi ambao waja wanarudia kwa Allah. Milango ya pepo iko wazi, milango ya moto imefungwa. Mwenyezi Mungu anafungua milango yake kwa kuwapokea wale ambao wenye kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumsikie Mwenyezi Mungu anasemaje: watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rejeeni, njooni vijana wenzangu ambao tumefanya maasi miezi 11, usikate tamaa katika rehema zake Allah, rejea, njoo. Hakika Mwenyezi Mungu anatuamrisha kurejea kwake sisi wote, enyi waaminifu. Alafu Mwenyezi Mungu anamalizia aya ya kurejea kwa Allah, anasema la'allakum tuflihun, huenda mkafaulu biidhnillahi jalla wa ala. Pili bimaana inaonyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu aliambatanisha toba na kufaulu. Bimaana yule ambaye atakayerejea kwa Allah, akamtaka Allah msamaha, akamlilia Allah kwa madhambi yake, hao ndio ambao watakaofaulu biidhnillahi jalla wa ala. Tumsikie Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ya ayuha nnas, enyi watu, tubu ila Allah, tubieni kwa Allah, rejeeni kwa Allah. Fa inni atubu ila Allah fil yawmi mi'ata marra, hakika mimi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam huwa narejea kwa Allah. Hata mtume wetu Muhammadin huwa anarejea kwa Allah kila siku mara 100, anasema astaghfirullah, astaghfirullah, anamtaka Mwenyezi Mungu msamaha kila siku mara 100 biidhnillahi jalla wa ala. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi ambao mlikoamini mkamwamini Allah, rejeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba ambayo ni yenye kuwa sahihi, toba nasuha, toba nzuri. At-taubata nasuha hiya an tatuba ila Allah azza wa jalla wa an ta'zima alla ta'uda ila dhanb, ni kurejea kwa Allah na uazimie kwamba hautorudia tena katika ile maasi biidhnillahi jalla wa ala. Ramadan shahru taghayyur biidhnillah, Ramadan ni mwezi wa kubadilika na mabadiliko biidhnillahi jalla wa ala. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu yaghfiru dhunuba jami'a.
الحمد لله، الحمد لله الذي خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا بل أرسل إلينا رسولا فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. ثم الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala asituondoe ndani ya masjidi hii isipokuwa ametusamehe madhambi yetu ya rabbal alamin. Namuomba Allah atukubalie funga zetu, atukubalie ibada zetu, atukubalie sala zetu, atukubalie sadaka zetu, atukubalie zakati zetu, atukubalie matendo yetu mema ya rabbal alamin, na atujalie kuwa miongoni mwa watu ambao Ramadhani itaondoka hali ya kwamba wamesafika ya arhamar rahimina. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku riziki za halali ya rabbal alamin. Kila mtu, kila mja ampe kwa kile ambacho anachokitamani biidhnillahi jalla wa ala. Tunamalizia nasaha ya mwisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama baada ya kutuhusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuzifanya tauba na kuyafanya mema baada ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ili hizi mema, haya mema yaje yavute mabaya. Nasaha ya mwisho ndugu zangu wa Kiislamu, wa nahnu mazilna nudandinu haula Ramadhan wataghayyuri, Ramadhani na mabadiliko biidhnillahi jalla wa ala. Nasaha ya mwisho ya mtume wetu Muhammad sallama anamalizia akisema, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na uishi na watu kwa tabia ilikayokuwa njema. Ishi na watu vizuri ndugu yangu Muislamu, acha kiburi ndugu yangu Muislamu, acha kujinyanyua, acha tabia mbovu pamoja na waja wake Allah. Tabia mbovu sio miongoni mwa tabia za waaminifu. Waaminifu walikuwa muamini Allah subhanahu wa ta'ala wanakuwa wanyenyekevu, wanakuwa na tabia njema na wenzao waumini. Waumini wa ukweli hawajinyanyui na kuwadhalilisha waumini wenzao ndugu zao. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kuwa na tabia njema. Utovu wa adabu sio utoto wa mjini. Utovu wa adabu sio utaonekana wewe uko uko mtu wa maajabu. Isipokuwa utovu wa adabu ni tabia miongoni mwa tabia za wale ambao wasiomjua Allah subhanahu wa ta'ala. Tabia njema ni miongoni mwa tabia za waaminifu walikuwa muamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tumsikie namna gani mtume wetu, tumsikie namna gani Mwenyezi Mungu alimsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mungu anamsifu alayhi salatu wassalam akisema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallama una tabia njema, una tabia nzuri. Sifika na tabia nzuri biidhnillah. Ramadhan fursatu taghayyuri, Ramadhani ni fursa ya watu kubadilika katika tabia zako na waja wa Allah, katika tabia zako na watu wa nyumbani kwako, tabia zako na watu wa msikitini kwenye jamaa yako, tabia zako na watu ambao unafanya nao kazi, tabia zako wewe na watumishi zako ambao unawashinda wewe uwezo kwa boss. Ndio maana hauwezi ukazijua tabia za mtu za ukweli mpaka siku utamuona anadili na watu ambao wako chini yake. Unajua kama mote mko wa bosi, hamwezi tabia haziwezi kaonekana. Mote mko wa bosi. Kama mko wa bosi mote mna uwezo, mote mnakuwa na tabia nzuri. Bosi mnakuwa mko mote katika nani moja, hamwezi mkavuliana adabu kivile. Lakini wewe unamshinda uwezo, wale ambao unawashinda uwezo uko chini yako, pale ndio utamjua mtu ana tabia. Usinihukumu mimi tabia yangu njema pindi nitakapokuwa na dili na ndugu yangu maarufu, au nikadiri na Ali, au nikadiri na Bob Jeme. Usinihukumu katika hizo tabia, kwa sababu hao ni watu inabidi nidili nao katika hivyo hivyo hivyo. Watu wote wana uwezo. Lakini santa kwenda mimi uende ukaulize Sheikh Ismaili, uende ukaulize watumishi zangu wale ambao mimi ninawahukumu wako chini yangu. Sheikh nigute, amezigute Sheikh iko aje? Ni asasi. Hao ndio wanaweza kukuambia tabia ya mtu, watu wa chini.
Kwa sababu wao unawashinda uwezo, unawamiliki, ni watumishi zako, ndio utaiona tabia njema. Kuwa na tabia njema, kuwa na tabia njema. Kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema inni bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nimetumwa ili nije nikamilishe tabia njema. Wallah wa billah wa rabbil Kaaba, imani hauwezi kuwa na imani uko na tabia mbovu. Sali mpaka sijida ziparanganye msura, we bado bana, kuwa na suna za kuwa mtu uonga kila tabia chafu, maneno yako ni machafu, hauko mwaminifu, kila kwenye ukipita watu wanalani, na ukifa watu wanasema alhamdulillah. Poko tu hivyo. Pana watu hata kwenye jamaa msikitini wakifa, alhamdulillah, alhamdulillah. Yule jamaa amekufa Sheikh, wallahi alikuwa anatusumbua. Wako watu hivyo. Hata kwenye mji ukifa watu wanasema alhamdulillah, shari yake ilikuwa ni kubwa. Njoni Ramadhani tubadilishe, kama gisi Ramadhani natujenga kuwa na tabia njema. Hata mtu akikutukana Mtume wetu Muhammad, hata mtu akikutukana unasema Allahumma inni saim, mimi nimefunga. Au ni tabia hizi? Ramadhani inakuja kutufunza tabia njema, unyenyekevu. Hii tabia njema na unyenyekevu hii hapa iendelee mpaka baada ya Ramadhani biidhnillahi jalla wa ala, liannana fi shahri al-akhlaqi, tu katika mwezi ambao unatufunza tabia, wa fi madrasati al-akhlaqi al-hamida, na ndani ya masomo ya kutufunza tabia njema na waja, ili biidhnillahi jalla wa ala uweze kusifika na sifa za waaminifu ambao wanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapawezi, hawezi kuwa mwaminifu hauna tabia njema, haiwezekani. Hata usali mpaka uparangani. Imani na tabia njema vinaendanaga. Imani na tabia njema vinaendanaga, ndugu zangu wa Kiislamu. Hii hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tazameni jinsi Mtume aliigawa mara tatu. Sehemu ya kwanza, ittaqillaha haythuma kunt, mche Mwenyezi Mungu sehemu yoyote ile ulipo. Hii ni haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ifadhini vizuri. Hii sehemu ya kwanza Mtume alizungumzia haki ambayo Mwenyezi Mungu anastahiki, ni haki baina yako wewe na Allah. Hii ni haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ucha Mungu. Tazameni sehemu ya pili, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na baada ya kuyafanya maasi fanya mema ili yaje yavute haya maasi. Hii ni haki baina ya nafsi yako na Allah. Hii ni haki baina ya nafsi yako wewe na Allah. Hii ni haki inakuhusu wewe, nafsi yako wewe, maani wewe. Mwenyezi Mungu anakupa system, au Mtume wetu Muhammad anakupa system ya kufanya ambayo ni haki ya nafsi yako wewe. Sehemu ya tatu, sikiza sehemu ya tatu, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na uishi na watu kwa tabia, na udili na watu kwa tabia njema. Hii ni haki baina ya waja, baina ya Mungu na waja. Hii ni haki ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa waja wenzako, ni haki yao. Wewe kuwaheshimu ni haki ya waja, wewe kuishi nao vizuri ni haki yao. Ndio maana Mtume wetu Muhammad, kwa kumalizia, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimwambia hivi, walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlak, laiti ya Muhammad ungelikuwa na tabia nzito, ungedili na maswahaba kwa tabia mzito, tabia mbaya, tabia kwake, yani tabia nzito, basi maswahaba wote wangekukimbia, maswahaba wote wangemkimbia alayhi salatu wassalam. Lakini Mtume wetu Muhammad sallama alikuwa na tabia njema baina yake yeye na waja, baina yake na masahaba zake, baina yake yeye na makafiri ambao sio Waislamu. Mtume alikuwa anadili nao vizuri, na Uislamu haujatukataza kuishi na wasio. Tunaishi katika nchi ambayo sio ya Kiislamu na Waislamu ni minorite. Wewe unaishi na wajirani zako ambao ni Wakristo, wajirani zako ni Waporo, ni Waprotestant, wewe inabidi uishi nao vizuri.
Uislamu nakuambia ishi na hao vizuri, hata kama hamchangii dini. Lakum dinukum waliya din, wana dini yao na nyinyi mna dini yenu, inabidi mheshimiane na waishi nao kwa tabia njema. Huu ndio Uislamu ndugu zangu wa Kiislamu. Uislamu unakuja pa kuamrisha watu waishi vizuri, wawe na tabia njema na minyama. Tuache watu. Usiniambie eti huyu ni Mkristo ni mporo. Huyu ni mtu, ni binadamu ambaye Mwenyezi Mungu alimuumba. Walaqad karramna bani Adama. Mwenyezi Mungu anasema tumwakirimu binadamu, pakiwa ndani Waislamu, Waporo, Wakristo, Waprotestante, dini zote, mtu huyu ni mtu, inabidi uishi naye vizuri na uwe na tabia naye nzuri, hajakubughudhi, hajakupiga vita, hajapiga vita dini yako, hajakuonesha uadui. Ishi nao, tuishi nao vizuri biidhnillah. Huenda hizi tabia njema zikawakokota biidhnillah jalla wa ala, zikawafanya na wenyewe kesho na kesho yake wawe ndani ya Uislamu biidhnillah jalla wa ala. Ya la yanhaakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum an tabar wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbu al-muqsitin. Mungu anasema hivi, Mungu hajawakataza kwa wale ambao wasiokuwa Waislamu mnaishi nao vizuri, hawajawakataza kumwabudu Allah, hawajawapiga vita, hawajawatoa manyumba yenu, hawajawabughudhi. Mungu hajawakataza kuwafanyia wema. Antabarruhum, wafanyieni wema, watuqsitu ilaihim, kuweni waadilifu nao, kuwa mwadilifu na hao wasiokuwa Waislamu. Usimdhulumu, usimpigi frape, usimuibii, usimpigi fujo, usimbughudhi. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mwenyezi Mungu anawapenda waadilifu ambao watakuwa waadilifu na waja wake Allah, waadilifu na wale ambao ni Waislamu, waadilifu na wale ambao sio kuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu anapenda, Mwenyezi Mungu ni muadilifu. Haya ni machache ambayo tumetaka biidhnillahi jalla wa ala tukumbushane kuhusiana mada yetu. Ramadhan ni sehemu ya binadamu kubadilika biidhnillahi jalla wa ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana min khairi fima a'tait wa qina sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina, wa la tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana wa salatana wa tawbatana wa zakatana wa sadaqatina ya rabbal alamin. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.